Katika tasnia mbalimbali michezo ya kubaniana ipo, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nishaziface, nimekutana nazo hizo, sio mimi tu, na kila sehemu ambao walikuwa wakinifungia mimi na wafungia na wasanii wangu pia. Of course ipo inaniumiza kwa sababu lengo langu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha nafanya kazi kwa bidii na kusaidia na vijana wenzangu wengi tufike mbali. Lakini kutokana na sababu za kila mtu, kila media na sababu zake ambazo mtu aliamua kufungia na huwezi kulaumu, basi akafungia. Na obviously mimi ni mtu ambaye mtu asikifungia nyimbo zangu siwezi kuona nenda kuongea chochote, na kazi zangu tu kimya, nafanya tu kazi. Kama Mwenyezi Mungu atusaidie na Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumekuwa na Wasafi TV. Tuko tuna ndoto ya Wasafi TV muda mrefu sana sana, lakini kila kitu kinaenda taratibu na hatua. Kufuatilia fuatilia huku na kule, kukutana na baadhi ya watu tofauti tofauti ambao pia kuongezea nguvu, kwa sababu hakuna jambo unaweza kulifanya mtu peke yako. Timu, ukiona kitu kinaenda, kuna watu kibao wako nyuma ambao wanafanikisha. Kukutana na watu wenye roho safi, kufanya hivyo, kuungana na kufanya, tunashukuru sana na inaenda vizuri. Na mimi siwezi kulaumu media yote ambayo pengine haipigi kazi zangu. Kuna media nyingine mimi nikikutajia haipigi kazi zangu hauwezi kuamini, hamna mtu anajua. Lakini kuna media karibuni 4 haipigi nyimbo zangu na media za wasanii wangu wote. Na sisi hatukuweka tatizo kwa sababu huwezi kulaumu, ni media za watu. Chelewa na hutaki kugombana nazo kwa sababu mwisho wa siku wana maamuzi yao. Sasa mimi nyumbani kwangu wewe nikiamua uingie na haki ya kukubalia kukatalia. Kwa ukigombana nao utaonekana una discipline. So mimi na kazi zangu tu kimya, nafanya kazi kwa bidii. Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, kila nyimbo tukitoa zinafanya kazi, zina hit sana, zinapendwa. Na tunashukuru mashabiki kwa sababu isingekuwa wao tusingekuwa hapa. Leo hii tumeanzisha chombo chetu kiuhalali, Songea Kinafiki ndio chombo kinatazamwa sana sasa hivi, vijana wote wanatazama. Kwa ni support ya kutoka kwa mashabiki na Mwenyezi Mungu atubariki, na sisi tunawashukuru sana. Yeah.
Okay, asante sana, inabidi tuweke gender balance kidogo.
Samahani kidogo niongeze hapo kwenye kubaniwa. Nadhani sisi tunashukuru sana wale ambao walioamua media zao zisipige nyimbo zetu, kwa sababu wametugea hasira hii ambayo leo tulionayo na tuko hapa. Tunawaendelea kuwaomba waendelee kuzuia wafanyakazi wao wasipige nyimbo zetu. Hatutaki kuona wanapiga nyimbo zetu wala kutoa habari zetu, kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kutukataa. Dini inasema anayekukataa mkatae. Tumewakataa kwa kuwa wao walitukataa. Yeah.
Na chingine niongezee kwenye kuanzisha mwanzo, najua obviously kulikuwa kuna wasanii wengine walikuwa wanaogopa, mtu anajua nije kupiga drop pengine naweza nikabaniwa hapa sehemu nyingine yote, unajua. Lakini ikafika time kuona kama sini yetu ni thabiti. Sisi tulianzisha Wasafi Media kwa sababu ya kushindana chombo chochote au kuwa chombo chochote. Kila chombo kina nafasi yake na kitaendelea kuwepo. Alianza ameanza tu. So sisi tuna mtazamo tofauti, tuna nafasi yetu tofauti, na nafasi yetu hiyo ndogo tuliokuwa nayo Mwenyezi Mungu anaifanya na kuwa kubwa, na ndio maana sasa hivi ukienda kila nyumba Wasafi TV, na hapa naamini kila mtu ana Wasafi TV nyumbani. Kwa hiyo wakaona kama nia yetu thabiti, hatuko katika nia ya kugombana chombo chochote, hatuko katika nia ya kuonyesha sisi ni bora kuliko watu wote, ila sisi tunaonyesha tulijaliwa na Mwenyezi Mungu kidogo chetu hicho hicho, ila watu wanakipokea. Na sasa hivi wasanii wengi wanajitoa, wanakuja wanafanya matangazo yao, mtaona matangazo watu wengi wanaenda, wana support, wanaleta kazi zao, na sisi tunapiga, na watu wasiogope. Mtu anaweza na kazi yake, alete asapotiwe, na watu wanatoa zao, watu zinatangazwa sasa hivi pia. Wasanii sasa hivi wamekuwa wanatoa zao, na naamini kupitia Wasafi Media, Wasafi TV, kuna watu wengi, wasanii wengi nyimbo zao zimeanza kufunguliwa kwenye media mbalimbali. Wasanii wengi wameanza kupewa nafasi kubwa kwenye media mbalimbali. Walikuwa wapewi, tuongee kweli. Ila baada ya Wasafi Media sasa vyombo vinawakumbatia wasanii tofauti tofauti. Hiyo sisi ndio furaha yetu, furaha yetu kila mtu apate wananiliu. Unamwona kama hii wiki namuona sana kaka yangu Dubai sana kwenye media namuona. Lakini niamini habari yake ya kwanza ilitokea Wasafi TV. Watu katikati walikuwa wanasema Dubai yupo, Dubai yupo, sasa hivi tunamsikia yuko fresh. Na pengine soon ataachia nyimbo yake.